I&M Bank, tuko upande wako.
Ni aje aje, mambo vipi? I hope uko poa. Bana, mi niko na energy ya kutosha, yaani niko vizuri. Hivi ule msemo unasema maisha ni safari, hivi unauelewa vizuri ule msemo? Ehe, kwamba kuna mabonde, kuna milima, kuna tambalale, makorongo, yani miteremko na vitu vingine kama hivyo. Ndio maisha ni safari. Sasa bana, bongo imekuwa ya moto, ya moto, ya moto, ya moto kinoma yani. Yaani uko kwenye mitandao ya kijamii, oh, hey. Guess what? What? Nasib Juma Isaac Abduli maarufu kama Diamond Platnumz amezaliwa Oktoba 2 mwaka 1989. Asili yake ni Kigoma. Ameanza kufahamika kimuziki tangu miaka 2006. Design ndio jina lake linaanza kukua kuwa hivi. Jamani, mpambanaji, hilo liko wazi. Sasa katika hatua zake za ukuaji, mapito, ana story ndefu yani ambayo man, sikiliza nikupe kidogo tu. Kumekuwa na matukio ya sintofahamu kwa kiwango cha juu sana kutokana na mama yake mzazi Bi Sandra aka Mama Dangote kuzungumza wazi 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 kwenye chombo cha habari kuhusu uzao wake. Mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, na kusema mzee fulani hivi ambaye jamii haikuwa ikimtambua anaitwa Salum Nyange. Kwamba ndio babake mzazi Diamond, Salum Nyange. Kwa hiyo mzee Abduli, yani mzee wa Dudu Lai huyu, familia haimtambui. Sasa sikiliza nikupe story. Salum Nyange kuwa ndio mtunga mimba na kudai kuwa hata Queen Darleen sio ndugu wa Diamond Platnumz, na aliyekuwa anatambulika mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Basi kama ilikuwa inasemekana Queen Darleen na Diamond Platnumz wameshare baba, si ndio eh? Yeah. Hasa kama wale sio ndugu Diamond na mzee Abduli, basi Queen Darleen na Diamond pia sio ndugu. Guess what? Dunia ina mambo sio poa. Mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Kuwa alikuwa mlezi wake tu, na alichofanya ni kutoa jina la Nasibu Abduli na malezi malezi fulani hivi. Safari ni ndefu, ni ndefu sana. Wakati maisha yanaendelea, baada ya mama Dangote, sasa huyu Bi Sandra mama Dangote, mama huyu, kugawa majukumu kwa Salum Nyange kutunga mimba. Kazi ya Salum Nyange sasa hivi kutunga mimba tu, na jukumu la mzee Abduli ilikuwa ni kutoa jina na kulea. Mambo fulani hivi. Mzee yani design kama huyu mzee Nyange huyu kapata mteremko sana kwa sababu alitunga tu mimba. Ila huyu na huyu mzee Abduli huyu kalealea, yani kuna jasho fulani limemtoka, sio mchezo. Jukumu la mzee Abduli kutoa jina na kumlea, hilo liko wazi. Kijana baada ya kutafuta tafuta kwenye maisha, kufanikiwa katika kazi yake ya muziki, Diamond huyo sasa, wote hawa walipigwa chini, upigwa chini po, yani upigwa chini, yani mama Diamond Bi Sandra akampiga chini, huyu Salum Nyange akampiga chini na mzee Abduli wote akawapiga chini. Sasa bana, utamu wa mazao baada ya kupalilia shamba kwa muda mrefu, anayefaidi matunda kwa sasa. Ladies and gents, I introduce to you the big father Mario, who known as Uncle Shamte. Huyu jukumu lake ni kula bata, yani anaenjoy mno, hilo liko wazi. Hivi kwa mfano ukipewa nafasi we kama mwanajamii au kama usimame upande wa Diamond, maana Diamond hajatoa kauli yoyote na hawezi kutoa kwa sababu hili jukumu si la mama na baba. Mama ndo anayejua baba mtoto ni nani. Ah, man, hebu komenti yako wewe inazungumziaje yani?
Kutokana unamshauri nini Mama Dangote au Diamond unamwambia nini kutokana na huu msala ambao umetokea? Alipakaziwa baba, lakini baba alipambana, ujue akampa ugali nini, vitu vingine kama hivyo. Bongo sihami. Hizi ndo comment ambazo zinamwagika, zimekuwa ni nyingi sana, yani hashi bongo sihami. Nami nasemaje? Bongo sihami. Asante. Hizi ndo hatua ambazo za Diamond Platnumz amekuwa nazo. Ai.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.